Kwamba mtoto anajifunza, na nimekuwa nikizungumza kwamba ili mtoto ajifunze yako mambo kadha wa kadha. Mtoto akijifunza, kuna yeye mwenyewe mtoto kukubali kufundishwa, si ni kweli? Lakini pia kuna wazazi kuwajibika kikamilifu kuhakikisha kwamba yule mtoto anapata chakula. Na tunapozungumza chakula, ndugu zangu, sio lazima mayai na mikate, hata ule muhogo, hata kama ni uji, chochote kitu ambacho mtoto anakipata asubuhi ni wajibu wa nani? Mzazi. Lakini mtoto yule akifika shule, kabla hajafika shule, hapa katikati kuna jamii inayomzunguka. Ni mara ngapi tunakwenda njiani unakuta watoto wamebeba mabegi, wameweka mabegi pembeni, wanacheza. Kweli si kweli? Au wamejificha kwenye vichaka. Lakini unasema atajua mwenyewe. Hapana. Wewe kama mwanajamii unatakiwa umkamate yule mtoto, bwana wewe shule. Hata ukachukua daftari lake ukajua huyu fulani anasoma shule fulani, nimeshakuona wewe ni fulani darasa fulani, mimi nitakwenda kwa mwalimu kukuripoti kwamba wewe unacheza njiani. Na hata ukimdanganya mtoto kwamba na nitaenda kumwambia baba na mama, yeye hawezi akajua kama wewe uwafahamu wazazi wake. Lakini akifika shule tunamtegemea pia mwalimu awe amejengewa mazingira wezeshi ili aweze kufanya kazi yake kwa weledi, ili aweze kufanya kazi yake akiwa anajiamini. Sasa mtoto ili ajifunze, kuna pembe tatu. Mimi siku zote huwa ninasema kwamba huwa kuna mtoto mwenyewe, huwa kuna mwalimu, lakini huwa kuna mzazi. Na ninapozungumza mzazi namaanisha jamii inayomzunguka yule mtoto. Handeni oye. Kwa hiyo kwa nini tuko hapa katika mafunzo haya ya siku mbili? Tulipata mafunzo ya awali, si ni kweli? Lakini toka tumepata yale mafunzo ya awali, nyinyi wenyewe ni mashahidi, tulisimama kwa sababu maelekezo ya serikali yalitutaka tusifanye mikutano au mikusanyiko. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna tena sisi tungeweza kuja tukakutanika kama hivi tumekutanika. Kwa hiyo siku zote mwanadamu ana asili ya kusahau. Majukumu ambayo mko nayo ndugu zangu ni makubwa mno. Na nafahamu hamlipwi, mnajitolea. Kwa hiyo tokeo la kwanza tunasema kwamba tunataka kuona hizi mamlaka husika zinawajibika ipasavyo katika kutoa huduma bora ili wale watoto wetu waweze kujifunza, ili tuweze kujibu lile swali, je, watoto wetu wanajifunza? Lakini pia kuhamasisha au kuchagiza hamasa kwa wazazi. Na ninapozungumza wazazi, mimi ni mzazi jamani, si ndio eh? Waswahili wanasema uchungu wa mwana ujuae nani? Na nyinyi ni wazazi. Kwa hiyo tunategemea pia nyinyi muwe chachu kwa wazazi wenzenu. Ninafahamu hawa wazazi wenzenu wote tusingeweza kuwakusanya waje kwenye ukumbi huu wakatosha. Kweli si kweli? Lakini wamewapa dhamana ninyi, wamewaamini ninyi na kuona kwamba ninyi ni kama kioo. Ninyi mkafanyike kuwa dira ili kwamba muweze hata kuwasukuma. Kuna wazazi ambao wenyewe wanachangia watoto wasiende shule. Si ni ukweli jamani? Asubuhi mama badala ya kumsukuma binti kwenda anaambia kwanza uoshe vyombo. Mtoto akishaosha vyombo hujafagia banda la kuku. Mtoto banda la kuku hujalishia sijui kitu gani. Hujachota maji. Yule mtoto anafanyishwa kazi asubuhi kiasi ya kwamba ikifika saa 2 hajaenda shule. Lakini akifika shule kiboko kinamsubiri. Sasa aliyechangia mtoto asiende shule au mtoto aende shule amechelewa ni nani? Na wakati yanafanyika hayo, baba na wewe si upo? Baba asema atajua mwenyewe na watoto wake. Hapana, mtoto ni wa baba, mtoto ni wa.
Mradi wa uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika katika kuboresha elimu unatekelezwa katika vijiji 8 vya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Vijiji 8 hivi vinahusisha vijiji vya Michungwani kata ya Segera, vijiji vya Kwedizinga kata ya Kwedizinga, kuna Komsanga kata ya Mgambo, kuna Kabuku nje kata ya Kabuku, lakini tuna vijiji Majani Mapana kutoka Kabuku ndani na kijiji cha Hoza kipo Komkonga, kijiji cha Kitumbi kata ya Kitumbi, na kijiji cha mwisho ni kijiji cha Mkata Mashariki kata ya Mkata. Kwa awamu zilizotangulia, kama nilivyotangulia kusema kwamba tumefanya kazi kwa ukaribu na kupitia hizi kamati zenu za jamii tumeona mafanikio. Moja, niseme mafanikio ambayo tumeona ni uwepo wa mbao za matangazo kwenye shule za msingi, lakini sekondari na hali kadhalika pia kwenye serikali za ofisi za serikali za vijiji. Kumekuwa na uitishaji wa mikutano mikuu ya vijiji, ile ya kalenda ya kila baada ya miezi mitatu. Tuliona kwamba kuna ongezeko la hamasa ya wananchi katika kuhudhuria mikutano Ya vijiji, lakini pia mikutano ile ya wazazi shuleni. Tumeona pia kulikuwa na ongezeko la ufaulu, watoto wamefanya vizuri mwaka kwa hichi kipindi ambacho tumekuwa tunatekeleza mradi kwenye maeneo haya niliyoyasema, kumekuwa na ongezeko la ufaulu. Lakini tumeona pia kuna ujenzi wa vyumba vya madarasa, baadhi ya vijiji vimeweza kujenga madarasa kwa nguvu ya wananchi, lakini halmashauri wakaweza kukamilisha ule ujenzi. Vijiji kama Michungwani kule, Komsanga, Kabukunje ni mifano tu ya vijiji ambavyo kumeweza kujengwa vyumba vya madarasa katika kipindi hichi ambacho tumekuwa tunatekeleza shughuli za mradi.